Women rep wenu hapa amesema hii ni bedroom ya Mheshimiwa William Ruto. Mimi nataka kusema bedroom ya William Ruto ni Kenya mzima. Hata Kisii ni bedroom ya William Ruto. Mimi sitakubali mchukue William Ruto peke yenu, hata mimi nataka William Ruto kule Kisii. Kwa hivyo Kisii ni bedroom ya William Ruto, Kisumu ni bedroom ya William Ruto, Mombasa ni bedroom ya William Ruto. All over Kenya ni bedroom ya William Ruto. Kwa sababu yeye ni president wa 2022. Mnajua namna hiyo? Na tuwakumbushe wale watu ambao wanatumia kiburi. Wanatumia kiburi kwa kutumia polisi. Na mimi niwaambie, yule ambaye anasimamia polisi anatoka constituency yangu. Matiang'i anatoka constituency yangu. Na ni vizuri tumkumbushe na tukumbushe kila mtu ambaye ako na nguvu ya kwamba tumeona wengi waliokuwa na nguvu. Juzi tumeona Raila Odinga akijipiga kifua, wako ndani ya bedroom ya State House. Baadaye tumeona Orengo wakilia wamechezwa. Munafaa kujua kuna siku yako pia utalia unachezwa. Hii maneno yako ya kusomea watu na kutoheshimu William Ruto deputy president, utaumia ndugu yangu. I am telling you the truth. Hii maisha dunia ni round. Ukikosa hapa, ukiwa na nguvu ukumbuke kuna wakati hautakuwa na nguvu. Maneno ya kusomea makoti, unasimama mbele ya kamera unasema ya kwamba ati judge akiona tu mwanasiasa wa tangatanga anafunga yeye, anapatia yeye cash bail ya milioni 5, anapatia yeye cash ya milioni 2. Wewe umepelekwa kotini kwa kesi nyingi, you do not obey the law. There was an order, there are so many orders that you do not obey. And there are so many other things that you've been taken to court for, including the Ruaraka land ambayo yule mliiba kule Nairobi. Mlipelekwa kule kotini wakati kesi imesukumwa kule kotini. If we follow that law, that directive yenye unapeana, unasomea magistrate, unasomea judges, hata wewe ungekuwa ndani sasa hivi. We need to allow the judiciary exercise their independent jurisdiction. Judiciary iruhusiwe ifanye kazi yao. Polisi waruhusiwe wafanye kazi yao. Maneno ya kutumia polisi kama tissue kila mahali, ati wewe nimekutuma enda ushike Osoro, wewe nimekutuma enda ushike mtu fulani, wewe imebaki miezi 12 ndugu yangu, muende nyumbani bwana. Imebaki miezi 12. Unaweza maliza wawili lakini hamwezi maliza 10. Mnaweza maliza 10 lakini hamwezi maliza 100. Mnaweza tumaliza watu 2000 lakini hamwezi maliza watu milioni 40 wa Kenya ambao ni hustlers wa hii jamii. Na tunawaambia hata mkifinya sisi namna gani, sisi hatutishiki, hatuendi mahali, na msimamo yetu ni mmoja, William Samoei Arap Ruto. Mnakubaliana na hiyo? Na nyinyi niwaambie, nyinyi watu wa hapa Rift Valley, niwaambie wakati huu imefika wakati Kenya mzima iko pamoja na nyinyi. Tafadhali msiruhusu hawa wachache wachache wako hapa katikati yetu wanakuja kuleta uchokozi hapa katika Rift Valley. Msiruhusu, tuwe na amani sisi wote. Hapa nimeambiwa kuna Wakisii wengi, kuna Wakisii Mbuyamore. Nimeambiwa hapa kuna Wakikuyu Morega. Kwa hivyo sisi tuwe watu wa amani na sisi tusipigane na watu.